Zawadi, unachokitafuta mimi hata sikielewi. Kama haki zako zote za msingi nimeshaacha humu ndani. Huna chakula, huna mahitaji yako mengine ya msingi. Sasa unachoanza kunifuatilia fuatilia mimi na safari zangu ni kitu gani?
Juma, mimi sio mwendawazimu, useme tunapiga makelele bila sababu za msingi. Juma, ukiondoka hapa ndio moja kwa moja sikuoni tena. Kumbuka tuna familia, mtoto wako anahitaji kukuona. Kuna wakati anakuulizia ukiwa haupo.
Oh, kwa hiyo leo umeona unidhalilishe mbele ya mtoto, si ndio maana yake? Yaani wewe kwanza kuulizana na mimi maswali ya chumbani hapa sebuleni mbele ya mtoto. Hivyo una akili sawasawa kichwani mwako wewe mwanamke? Dawa yako iko jikoni. Nimekwambia lazima nitoke na huwezi kunizuia. We mpumbavu nini?
Mume bwege, sikujali mke. Mume bwege,
Baba, wakati wote umekuwa ukimkosea mama, wala humtendei haki, unamnyanyasa na kumpiga ili aliko sawa. Baba, mimi kama mtoto wenu mnanihuzunisha.
Mwanangu kipenzi, wala hutakiwi kuhumia na mambo haya. Wewe unatakiwa kuwa mtulivu na kujua kuwa baba yako ninakupenda sana. Ila huyu mama yako ana matatizo sana siku hizi na kamwe siwezi kuelewana naye kwa haya mambo yake.
mume bwege, usiombe uchepuke.
E Mungu, naomba uniepushe na huyu shetani. Mume wangu, ninaelewa yawezekana si kwa matakwa yako, bali ni shetani aliyekuwa ndani yako akikuongoza na kukutawala. Ninaamuru kwa jina lake Mungu, huyo shetani akashindwe na ndoa yetu ikarudi kuwa na furaha na amani kama ilipokuwa hapo awali.
Eti shetani ashindwe. Vitu vingine kuwasingizia watu tu. Huyu shetani mnamuonea kweli. Wewe mtu, mimi siende kwenye mambo yangu, unataka kuona mambo ya kijinga sijui vipi. Hata kama kweli mimi si mwanaume bwana, we vipi? Halafu nakwambia hivi, wewe na huyo mtoto wako nishawavumilia, nimechoka. Nyie sio kuniweka mimi kuniweka kitchen party kunipa mafunzo. Nyi washenzi wakubwa. Kwanza kuanzia leo sitaki kuulizwa nimelala wapi, nimetoka wapi, imekuwaje, imekuwa vipi. Tumeelewana? Na wewe mtoto mshenzi wewe, ufunge domo lako kwanza kuniambia niambia mimi habari za mamako. Kwanza unaingiliaje ugomvi wa babako na mamako? Hebu toka nenda chumbani ukalale huko. Zinduna mpenzi wangu, wala hatuna haja ya kuendelea kugombana. Hiyo iPhone 16 yenye macho matatu mpya ya kisasa nitakununulia. Yaani kuna biashara zangu, kuna mambo nayaweka sawa, kuna hela ndani ya hizo siku mbili itaingia. Lazima nikununulie. Hatuna haja ya kuendelea kugombana mpenzi wangu. Ni kweli najua unahitaji hiyo simu na ni ya gharama sana, lakini kwa sababu yako niko tayari, japo leo inauma. Simu milioni 4 jamani, tuangalie na vitu vya kununua.
Oh, kwa hiyo kumbe wewe hiyo simu inakuuma kisa inauzwa milioni 4. Sio kama hutaki kununua, ila tu roho inakuuma. Basi tuachane. Mimi siwezi kuona mwanaume ambaye hawezi kuafford vitu vyangu, hawezi kuafford maisha yangu. Msimu wa milioni 4 tu ni kutoa jasho. We mwanaume au gumegume? Kwa taarifa yako, na mimi nataka niwe mtu kwenye watu. Rafiki zangu wote wana iPhone 16 Pro macho matatu, simu mpya. Mi peke yangu ndo nimekaa kimaskini maskini. Aka, maisha hayo siyataki. Kama unataka hivyo, nenda huko Swahilini katafute wanawake hadi wa shilingi 3,000 wa bei rahisi wapo.
Awe, naijua hiyo. Nani aende Uswahilini? Huko siku hizi wanapaita Uswahilini Uswahiluna. Yaani wanawake Uswahilini wasipokupa gonoria lazima wakupe mamalia na UTI, ugonjwa wa mkojo kuuma. Unaojua huo? Ya nini yote eti kisa chapati? Chapati ipo hapa kwa mke wangu, chapati tamu. Mke wangu wa pili mchepuko. Haina shida. Mimi kesho nitafanya mpango, naenda kuna kiwanja fulani na mke wangu tulinunua, nitaenda kukiuza hata milioni 3 bei ya hasara, niongeze na milioni niliyokuwa nayo, nikununulia iPhone 16 Pro Max mpenzi wangu Zinduna. Yaani we mimi kwako niko tayari hata kuuza roho yangu na kupenda hadi naumwa mavi yananibana.
Hayo ndio maneno sasa. Na huo ndio wanaume. Mtoto wa kiume ukiambiwa jambo hapo hapo unafanya maamuzi, unachanganua. Kwa hiyo unaenda kuuza kiwanja. Nimekupenda bure mpenzi wangu Juma. Kauze kiwanja. Unauza hata bei ya hasara, umesema na milioni, unaongezea na kwa milioni 4, ukiuza kiwanja milioni 3, unanunulia iPhone 16 mpenzi wako nionekane mjini. Unakuwaje na mwanamke yuko nyuma analogi? Mimi do klasi. Unajua umenitaka mimi na gharama zangu inabidi uafford. Maana ukishindwa inabidi tuachane.
Nimefilisi mali zetu kwa tamaa za mwili, nikauza kila chetu, hilo wala sikujali.
Dalali Kitobo ndio hivyo. Mimi Eneo langu naliuza milioni 3. Kuna maana kama una mteja mpigie hata sasa hivi. Sina muda wa kupoteza na jambo langu muhimu kweli linaniumiza kichwa. Yaani mpenzi wangu unayemuona hapo anataka nimnunulie simu Pro Max iPhone macho matatu. Inauzwa hela nyingi kweli. Sasa niuze kiwanja milioni 3 niongeze hela nimchukulie mchuchu wangu simu naye atambe mjini. Unanielewa Dalali Kitobo? Kwa hiyo fanya unaloweza, chezesha ili mambo yawe mambo, nataka hela leo leo. Juma, yani ina maana unauza uwanja kwa ajili ya kumnunulia mwanamke iPhone mpya? Hivyo umefikiria vizuri au umekuja tu kutaka unishirikishe jambo la lenye dhambi kama hilo? Kwa sababu huyu sio mke wako. Mimi mke wako namjua. Unakujaje kuuza kiwanja chako kwa na mke wako na mwanamke wako wa nje mchepuko? Mbona unataka kunitia kwenye matatizo baadaye niitwe kuleta ushahidi? Huo muda mimi sina bwana. Wewe kama unataka kuuza hichi kiwanja lazima mke wako awepo ili nithibitishe. Siwezi kufanya biashara baadaye nigeukie nianze kupata usumbufu kwenda mahakamani kutoa ushahidi.
Dalali vipi jamani, dalali na wewe? Dalali mpana kama mkanda wa gagulo. Umepewa dili moja unakuja na mambo 11. Haya mambo yetu yanakuhusu nini? Wewe fanya ulichoambiwa. Umepewa dili, uza nyumba. Uza hicho kiwanja, sijui nyumba tupate hela. Hadi nachanganyikiwa. Unaanza kufuatilia mambo mengine yasiokuhusu na kuhusu ni mtoto wa kiume uvalishwe dela, uvalishwe sketi.
Laana suma kalaana kum. Yaani ndugu yangu Juma, huyu ndo mwanamke wako. He, we kazi unayo kweli kweli. Na kustai tuwe mwanamke, cha kusema hapa sina, naweza nikasema mambo mimi mwenzako akili sina. Nione hivi hivi nimekustai tu. He. Eneo mwanamke kama mdoli. Unapoteaje njia rafiki yangu? Mtu una vijisenti, tafuta mwanamke kueleweka na unamsaliti mke wako, mke wako mzuri kuliko huyu. Umepagawa na rangi ya papai hiyo. Haina lolote, rangi ya kununua. Weupe original kwa hivyo. Dalali Kitobo, mimi naona jambo la msingi bwana, twende tu kwenye pointi ya msingi nilokuitia hapa. Hayo mambo ya shemeji yako mimi sitaki ushauri. Ushauri ningetaka singekuita unishauri bwana, mimi mtu mzima nashauriwa nini? Tafuta mteja, shemeji yako namjua ana mdomo, mkianza kubishana umwezi, pata kucha. Maliza biashara, apatikane mteja tuuze. Mimi ndo mwenye mali. Nikiongea mimi unataka mfuate mke wangu, mke wangu anahusika vipi? Ametafuta hichi kitu kwa mipango ipi? Mimi si ndo niliyetafuta nikatoa jasho langu. Nimekwambia napauza, tafuta mteja, panauzwa. Haina shida. Mteja wa milioni 3 yupo. Jioni ya leo atapatikana kwa sababu watu wa hela hiyo walikuwa wengi. Mimi nilikuwa nawakatalia, nataka wafike angalau at least na mimi nipate cha juu. Sasa mimi hapo nikileta mtu hata kama kafika milioni 7 yako 3, sije tukaletea na ugomvi na utata. Amchelewe kusema madalali wagomvi, sio dalali vipi, umetaka milioni 3. Tumefunga mjadala. Jioni tukutane tumalize biashara.
Salome binti yangu, hatuna namna nyingine isipokuwa tunatakiwa tuanze kupambana na maisha yetu. Baba yako kwa sasa hatujali kwa lolote, hanitumii hata pesa ya chakula. Inabidi uanze kufanya biashara mwanangu, hata ya kuuza matunda. Wewe unachukua matunda sokoni na kutembeza kwenye nyumba za matajiri. Mama, lakini mimi bado ni mwanafunzi, nawezaje kuanza kufanya biashara? Salome mwanangu, hatuna namna nyingine isipokuwa kulifanya hilo. Tutaishi maisha haya magumu hadi wakati gani binti yangu? Tazama tunakosa chakula, na mimi mama yako nina matatizo ya kiafya, biashara zangu pia zimekuwa ngumu, siwezi kuilea hii familia peke yangu. Ni lazima nawe mwanangu nisaidie ufanye biashara. Shule itabidi usimame mwanangu, huwezi kusoma huku tuna maisha haya. Utasoma vipi ikiwa sina hata pesa ya kukupa kwenda shuleni kufanya matumizi yako binti yangu? Lakini mama, kwa nini baba anatufanyia yote haya? Mbona yeye ni mwenye fedha na anatumia pesa kila siku akizifuja kwenye mabaa, watu wakiwa wanamuona. Na ndio maana umeona ninakusisitiza kuhusu biashara mwanangu. Ninaamini hicho ndo kitu pekee kinachoweza kutusaidia, wala hatuna haja ya kulalamika. Hili ni jaribu letu na lazima tuhakikishe tunalishinda. Kuanzia kesho asubuhi nitakupa hela mwanangu, ukachukue matunda sokoni na uanze kutembeza. Uwe makini na kazi. Ninaamini Mungu atatujalia riziki mwanangu, ya sisi kuendelea na maisha yetu pasina kumtegemea baba yako, kwani ameshaamua kututupa na kutuacha. Mama, lakini baba anatukosea sana. Ni Nimepata taarifa kuwa kuna mwanamke mwingine anaishi naye. Ni kweli binti yangu, hata mimi nimesikia hayo kwa baba yako na mama yako mwingine anakaa naye, lakini naona huu sio muda wa kufikiria mambo hayo, kwa sababu tayari shetani yupo kwenye kazi yake. Sisi tutazame mbele, binti yangu. Hata mimi naumizwa na hili. Juma, kwa nini umetubadilika hivi mume wangu? Umesahau tulipotoka. Huyo mwanamke wa nje unadhani ni kweli anakupenda?
Kweli mapenzi mwana ukome, nami nimekoma, nisamee huruma unione, somo nimesoma, mume bwege, sikujali mke, mume bwege.
Juma, mi nikushukuru sana kwa zawadi ya simu mpenzi wangu, nimeifurahia sana. Sasa nitakuwa mwanamke wa kisasa. Jambo nyingine, unajua hapa kodi inakaribia kuisha, kwa lazima uniachie na pesa ya kodi, nilipe kodi niwe na uhakika na utulivu.
Hilo halina shida Zinduna, lazima tulipie uwanja wa mchezo kwa Mkapa, tuwezi kupadharau. Nitalipa kodi ya mwaka mzima kwa sababu kuna ile imebaki kama milioni 1 hivi. Sasa mimi nikuache kidogo niende kwenye mizunguko yangu, alafu baadaye nitarudi. Lakini hata hivyo nitapita kidogo kwa yule mjinga nikamsalimie binti yangu, walau nimemisi sana mwanangu Salome.
Umemisi mwanao? Sema umemisi huyo msukule wako. Sijui kakuroga sijui nini, umekaa unamwazawaza muda wote. Unajifanya unaenda kwako kwako unafuata nini? Kama unaenda kwako niachie hela zote. Acha hela zote hapa, wewe nenda kwako kama ulivyo.
Zinduna, mbona umekuwa na gubu sana? Yaani sasa hadi swala la kwenda kumuona mtoto wangu unaanza kulihusisha swala la mimi kwenda kumuona Zawadi. Acha wivu wa kijinga bwana, mimi nimeshakwambia yule Zawadi kwangu mimi ni mke wangu, mke wangu wa ndoa. Wewe ni mchepuko, na sio tu mke wangu bali tumezaa mtoto na wajibu wa kufika pale walau kuwasalimia. Usinibane sana bwana, sio vizuri.
Sasa kumbe haya yote unayajua. Nini kilikuasha? Wewe kwako una shamba unalima pilipili. Unawashwa vipi na pilipili za shamba la jirani? Sikiliza nikwambie kitu. Nenda kwa mke wako mkakae mle mtoto wenu mpange maisha. Mimi sikutaki, achana na mimi. Kuanzia leo sikutaki.
Untaki kwio? Kwio hiyo hiyo kwio. Umtaki nani? Mimi naachika we mjinga ni Zinduna. Siendi kwa mwanamke ishaga hili. Kumbe nikienda kule na haribu huku. Siendi tena mpenzi wangu, mambo yako nkataa hapo utaniua. We, yule mweusi we mweupe. Kwani hiyo hujajua ndo sababu pekee inonichanganya mimi? Mwanamke mweusi mimi katika hatuonani.
Hayo ndo maneno sasa. Mimi nataka miezi 3 usikanyage ile nyumba. Usi mwezi wa pili unamuongezea mwezi mmoja asikuone, ajue dunia ilivyokuwa ngumu, watu tule raha zetu. Halafu kama nilivyokuambia, nataka na mimi unioe tuwe wake wawili, unioe mke mwenza. Mambo ya kufanya fanya dhambi sitaki.
Hilo la kuoana ondoa wasiwasi, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi ya mambo kuonekana tunafanya vitu vya kijinga, tuazima tunajielewa. Tuoane at least mtu kwa anampelekea mtu mpelenyo bin moto, unakuwa kihalali umehalalishwa. Basi mimi nimekuelewa mke wangu, cha msingi ngoja nikavue shati nitoe kofia nikaoge, twende zetu uwanjani huko ndani, maana ushazoea stoke na mimi sina starehe nyingine. Unajua sinywi pombe, sivuti sigara, sifanyi chochote kile, wala sipendi mpira. Mistari yangu moja tu ndio iliyoniweka hapa.
Hongera sana binti, kwa umri wako na kwa namna unavyochapa kazi ni jambo la kushangaza. Lakini unaonekana bado una umri mdogo wa kuwa shuleni. Kwa nini unafanya biashara na ikiwa umri wako ni mdogo? Au huna wazazi?
Hapana, nina wazazi wangu wote wawili, baba na mama yangu. Ni matatizo tu ya kimaisha. Maisha yetu ni magumu, mimi na mama yangu. Baba yetu hayupo pale nyumbani. Yeye anamnyanyasa mama siku zote, na mama hana hela ya kunisomesha. Kwa hiyo ndio maana nafanya biashara ili nisaidiane na mama yangu kuendesha maisha. Pole sana Salome, na hongera kwa ujasiri. Ni mabinti wachache wadogo kama wewe ambao wanakuwa majasiri wa kuweza kuwa na akili na utambuzi kama wa kwako. Naomba nikuulize kitu. Unaweza ukatusaidia kuonana na wazazi wako, hasa hasa mama yako?
Vipi shemeji yangu Zawadi, mbona unalembua macho unaangalia chini? Angalia mitego hiyo, watu hatunaga ushemeji siku hizi.
Shemeji Mkude, hebu acha masiara. Nimekuja kwako niko serious sana na matatizo. Alichonifanya rafiki yako Juma kiukweli sio kitu kizuri.
Vipi shemeji yangu, kakufanya nini tena bwana Juma? Au ndo amekuletea upafdadi, amekupidudu?
God have mercy upon us.
Mkude, nakuomba kwa serious shemeji yangu. Wewe unajua mihangaiko ya Juma. Hajarudi nyumbani na miezi miwili. Na mimi ninavyokuambia nimeishiwa kodi. Baba mwenye nyumba ameshakuja nyumbani amesema tuhame. Ametupa siku 3. Yaani nimechanganyikiwa Mkude, sijui nifanye nini na sijui wapi pa kumpata.
Sasa unachochanganyikiwa hapo nini shemeji yangu Zawadi? Nafasi maalum hiyo, opportunity, unajua. Wewe si ukae tuongee vizuri. Kwanza we unajua yule mwanaume wako mshenzi sana, kupendi kwa dhati. Unatakiwa upate mwanaume kweli anayejali maumivu yako ya moyo, mwanaume anayejali hisia zako. Unanielewa mambo ya emotion. Na mimi nipo shemeji, unacholalamika na kusikitika kitu gani? Tupange mipango mipya, miezi miwili yote mtu hayupo.
Sasa miezi miwili yote hiyo unavumilia vipi shemeji yangu? Unakufa na utamu wako.
Tugawane utamu huo, acha kuhangaika na wajinga. Kwanza we hujawajua akina Juma. He, fikiria vizuri majina ya akina Juma, wana nyimbo yao.
Juma, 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 Juma anapenda.
Maliza hapo. Kwani kushtakiwa.
God have mercy upon us.
Mkude, kama umeshindwa kunisaidia basi tu nenda zako. Nisamehe kwa kupotezea muda, vitu tunavyoviongea hapa hata mimi sivielewi, havinisaidii lolote.
Sawa, nayosema yana maana, maana watu wamjui kesho.
God have mercy upon us.
Ngoja nikutolea kidogo wimbo hapo, wewe nakuibiana siri. Mbea afungwi, mbea shtakiwi, hakuna kesi ya kushtakiwa kwa mbea. Mbea anawasilisha kitu hajaambiwa, ana haraka kama mimi. Hivi wewe unajua Juma ana mchepuko wake anaupenda kweli? Unajua hilo? Na ndio yuko huko miezi yote miwili hiyo.
Mkude, unachokisema una uhakika nacho? Hizo habari nimezisikia mara kadhaa, nilikuwa sina uhakika. Kama unapajua, naomba nipeleke shemeji yangu. Naomba nipeleke, mimi siendi kufanya fujo, nataka nikathibitishe tu.
Hamna shida, kukupeleka naweza kukupeleka, ila sasa mbona wewe unakuwa binafsi? Wewe si unataka nikusaidie, wewe unachoshindwa kunisaidia mimi kitu gani shemeji? Alafu shemeji nikwambie kitu. Kwani wewe ukinigea kuna mtu atajua? Nikuulize watu wazima sema nitaanza kumwambia mtu eti shemeji yangu Zawadi kanigea au utamu wake inanukiaje?
God have mercy upon us.
Nitakuwa na akili sawa sawa kweli? Shemeji fikiria ujue. Mimi nakupenda kweli ujue, muda ule nilikuwa navumilia nikasema mke wa rafiki yangu. Kila saa rafiki yangu mwenyewe naye maana ana akili anatembea na mchepuko huo. Nakwambia hela zote anamaliza huko huko. Mpea mie uja kunitunzia siri usinitaje baadaye. Unalionaje shemeji yangu na mimi nawe kuja kuliwazana kwenye mambo ya mapenzi ya mshtuko wa moyo? Unatoa maoni gani hapo? Toa maoni yako kuhusu kipindi hiki.
God have mercy upon us.
Mama yangu, ndiyo mnaweza mkamuona vizuri, litakuwa ni jambo jema. Kuna jambo tunataka tukusaidie mimi na mume wangu Maliki, lakini lazima tuonane na wazazi wako kama hutojali. Nimeona na akili nyingi sana Salome, unatakiwa kuwa shule kwa sasa. Kama wazazi wako itawapendeza, sisi tutakulipia shule, tena shule nzuri ya gharama, uweze kuendelea na elimu yako.
Sasa sikiliza kwa makini. Ndani ya hiyo nyumba hiyo ndio alipo mume wako mo. Umeelewa? Akafungiwa akatulizwa na kusisitiza tena Zawadi, usije ukantaja. Ye umenipata vizuri, sitaki nigombanishe na rafiki yangu Bwana Juma. Tumetoka mbali urafiki wetu. Alafu uzingatie cha kunipa, sio naingia kwenye matatizo bila faida yoyote, hamna kazi ya bure. Umeelewa shemeji? Uzingatie. Shemeji, ujue acha kunikazia sana na wewe, usio mtelezo huo, nipe niteleze nao.
Mkude, hebu acha mambo yako ya kipumbavu. Kwa hiyo una uhakika humu ndani ndipo alipo Juma, si ndio? Nakushukuru sana shemeji yangu. Kama ikiwa ni kweli, nitaangalia zawadi ya kukupa, siwezi kukuacha hivi hivi.
Sasa shemeji, umeniambia hapo hata hela unadaiwa hadi kodi. Una zawadi gani ya kunipa?
Kwenye dunia hii kuna zawadi muhimu kama hela. Sasa wewe kama una hela mwenyewe una pesa ni shemeji hapo, nini kifuatacho ITV? Nipe kipochiko nichambue manyoya. Unaelewa shemeji? Sasa unajifanya mgumu kuelewa wakati lugha nyingine nyepesi tu. Aya, kafumanie na kusubiri hapa, mambo yakizidi niingie nitete huko.
God have mercy upon us.